Kwanza tumeshukuru kwamba tumefanya kikao kikubwa na viongozi wa vyama vya biashara nchini kwa lengo kubwa moja, kuhakikisha kwamba sekta binafsi ya Tanzania inakuwa inaratibiwa, lakini pia inawezeshwa kukua ili kuendana na ajenda kubwa ya serikali ya awamu ya sita ambayo inataka kuona sekta binafsi ambayo ni shindani. Kwa hiyo tumekutana leo kujadiliana mambo makubwa ya kuhakikisha ni jinsi gani vyama vya biashara vinaweza vikawa chachu ya maendeleo ya taifa letu. Vyama vya biashara vina jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na sera na sheria ambazo ni wezeshi. Lakini kwa muda mrefu imetokea kwamba vyama vya biashara bado vilikuwa havijaweza kukutana pamoja kuona ajenda kubwa ya taifa na kujadili mambo mapana ya taifa ni jinsi gani inaweza ikahakikisha kwamba uchumi wa nchi yetu unakuwa. Kwa hiyo ni kweli tunapoelekea sasa hivi, ukiangalia outlook ya 2024 ni kwamba uchumi wa dunia utadorora kwa asilimia hiyo 0.1. Lakini kwa uchumi na hii inasababishwa na sana sana hivi vita vinavyoendelea vya geopolitical wars. Lakini ukiangalia kwa uchumi wa Tanzania unakadiriwa utapanda kutokana na mazingira ambayo tayari yanaendelea kuwepo mazuri ya biashara nchini, lakini pia ukiangalia sekta za madini, za kilimo ambazo zinaendelea kukua, ambazo pia zinabeba Watanzania walio wengi katika biashara hizo. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa vyama vya biashara tumeazimia kuhakikisha kwamba tunakuwa na ajenda ambayo itasupport wanachama ambao ni sekta binafsi nzima nchini kupitia sekta tofauti tofauti, na tutafanya hivi vikao mara kwa mara ili kuhakikisha kwamba ile sauti ya sekta binafsi inasikika. Na hili pia limetokea, kumekuwepo na changamoto ambapo hata kwa upande serikali haijui jinsi gani inaweza kuratibu shughuli za private sector. Na ndio jukumu kubwa la TPSF, Taasisi ya Sekta Binafsi Tanzania, kuhakikisha kwamba inaratibu operations nyingi za vyama vya biashara vya nchi ili kuhakikisha kwamba tunapata sera ambazo ni wezeshi, lakini pia serikali inapata chombo cha kuweza kuwezesha wananchi wake kupitia vyama vya biashara.
Na katika mkutano huo nimewasilisha historia ya vyama vya wafanyabiashara Tanzania kuanzia mwaka 1919 hadi sasa ili tuweze kujifunza kutokana na uzoefu huo. Kwa hiyo mkutano huu umekuwa na ajenda muhimu sana za kuangalia jinsi sekta binafsi ilivyojipanga na maeneo ambayo inahitaji kuboresha ili kuweza kuwa na mafanikio zaidi katika kazi zake, lakini pia iweze kuwa endelevu zaidi, kuweza kufanya kazi kama taasisi, kama kwa sauti moja, lakini vile vile kuweza kujitegemeza zaidi kiuchumi. Na kwa kweli nimefarijika kwamba imezungumzwa hapa mambo mengi, lakini pia kukubaliana kwamba tuendeje. Na njia moja ambayo tumekubaliana ni kwamba mazungumzo yaendelee miongoni mwa sekta binafsi kuweza kuona jinsi ambavyo tutashirikiana kwa ukaribu zaidi kuboresha mahusiano yetu, lakini pia kuweza kushawishi kujenga mfumo ambao utafanya hizi taasisi ziweze kuwa zinajitegemea zaidi na zinawajibika zaidi pia kwa members. Jambo moja la kwanza ni kuainisha vizuri zaidi majukumu ya kila taasisi ili kupunguza mwingiliano na kupunguza migongano ambayo haiwezi, pengine haina tija. Lakini upande mwingine ni kuongeza mawasiliano ya mara kwa mara miongoni mwa sekta binafsi, na pia kuweza kujenga mfumo au kushawishi serikali kukubaliana na utaratibu wa kwamba kila biashara iweze kuwa memba wa mojawapo ya chama cha wafanyabiashara ili kujenga uwajibikaji zaidi, lakini pia kujenga msingi mzuri zaidi wa hizi taasisi kuweza kujiendesha.
Na TPSF imekuwa ikifanya kazi nzuri kuhakikisha kwamba sekta ya biashara Tanzania inakuwa na imekuwa na malengo mazuri, kuhakikisha kwamba inatuongoza wote kwa pamoja kufikia malengo mazuri ya kibiashara, kwa sababu TPSF ndio mama na ndio nguzo kuu ambayo inatuunganisha sisi wafanyabiashara na serikali yetu. Na tunashukuru serikali imekuwa ikiiamini TPSF mara kwa mara kwa yale yote changamoto zinazotokea, na tunashirikiana nao kutatua vizuri. Kwa hiyo tunashauri wanachama wengine wa associations mbalimbali, taasisi mbalimbali za biashara, zile ambazo bado hazijajiunga TPSF waweze kujiunga, kwa sababu manufaa makubwa ya kushirikiana kwa pamoja inasaidia Kupunguza changamoto ambazo zingeweza kuchukua muda mrefu, lakini kwa kushirikiana changamoto nyingi zimechukua muda mfupi, kwa sababu na serikali yetu sikivu ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, amefanya juhudi kubwa sana kuhakikisha kwamba sekta binafsi inapewa nafasi katika kujenga uchumi mkubwa wa nchi yetu. Kwa hiyo tufanye biashara na serikali ipo na TPSF ipo vizuri katika uongozi wake ambao tunaamini sasa hivi tumetoa mawazo mbalimbali kuhakikisha kwamba inakuwa na nguvu katika uongozi na utekelezaji wake wa majukumu yake, kuhakikisha kwamba inakuwa na nguvu ya kutosha kuweza kusimamia wanachama wake pamoja na biashara kwa ujumla.
Pengine ni maeneo gani kupitia huu mkutano ambao tayari mmekubaliana ambayo yanalenga sasa kukuza ama kushawirisha hii private sector?
Malengo makubwa ambayo tumekubaliana ni kwamba kuimarisha uongozi pamoja na watendaji wa ujumla wa TPSF. Lengo lingine ni kujenga uwezo kibiashara au watu wapate uwezo wa kiuchumi. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba TPSF inakuwa na nguvu ya kuweza kufanya consultation, kukutana na watu, kuhudhuria makongamano mbalimbali ya kibiashara duniani ili tuweze kujifunza wenzetu wamefikaje katika maendeleo makubwa ya kibiashara.